A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuanza kwa isti'adha na basmala, namshukuru kwa rahma zake Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Ndugu zangu, leo tutaelezea darasa zito na siri kidogo ili umiliki au jini Maimuna na siri ya utajiri wake. Maimun, kuna Maimuna, Maimun. Huyu ni Maimun Aba Nuhi ambaye anatoka katika ukoo wa kisharifu, na kuna ikhtilafu nyingi sana katika hili, katika wengi watu waliorakiz katika masala haya ya kiruhani. Huyu ni kiumbe ambaye anaweza akakupatia mali. Nazungumza tena, ninasema hivi, njia za kujipatia mali kwa kupitia hawa viumbe wa kimajini, njia hiyo ni njia ambayo kisheria inafaa, inakubalika. Narudia tena, njia hiyo inafaa na inakubalika, ni njia ambayo haina mushkili kabisa. Lakini je, njia hiyo watu wengi kwanza wanakuwa wanaitia komenti kwa sababu hawajui. Na ndugu zangu, siku zote yoyote yule anayetia komenti katika jambo ni mtu ambaye hajui, lakini ambaye ni mjuzi wa mambo hawezi akatia komenti kwa kitu ambacho kiko hakina, yani kiko katika hali ambayo ni ikhtilafu. Lakini wale ambao wamesoma, ambao wanafahamu, ambao wanajua, hawatoi komenti katika hilo. Kikubwa sisi tunakataza maovu na kuamrisha na kuhimizana katika mema na mazuri. Leo tunapozungumzia bunduki, tunapozungumzia bastora, kisu, panga, tunazungumzia vitu vya silaha kali. Hatuwezi tukaiacha kuizungumzia kisu au panga kwa sababu tumelakizi na tumeelemea upande wa pili kwamba ni silaha ambayo ina madhara, lakini hatujaizungumzia upande mwingine wa pili kuizungumzia maslahi na manufaa yake. Ndugu zangu, wengi wanaangamia kwa kukosa maarifa, na hili lipo na limeelezwa katika vitabu, halipingiki hilo. Wengi wanaangamia kwa kukosa maarifa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema albayinu alhaqu alhalalu bayinu walharamu bayyin, halali iko wazi na haramu iko wazi. Siku zote inapoletwa silaha mbele yako, basi silaha hiyo kwa hakika inatumika katika hali ambayo ni ya kheri na shari. Kheri utaitumia katika matumizi mazuri, katika shari utaitumia katika matumizi mabaya. Sumu inaua, lakini sumu inasaidia katika hali ambayo ni ya manufaa. Inatumika kutegeshea panya. Pengine panya huyu anasumbua, anatoboa nguo. Unaona, unakuta umeweka nguo, unakuta kwamba zile nguo zimetobolewa. Yani anaanza kutoboa mshenzi ule katikati ya sanduku au ya begi, yani katikati, sio pembeni, sababu pembeni unaweza ukaenda tu ukaziba kiaina, lakini anatoboa katikati. Maana yake katikati ukaweke kilaka, na ukishaweka kilaka maana yake itaonekana kwamba jamaa sasa kama ni suna hii, suna hii ya namna gani? Suna ya kutia viraka. Na kiraka kinawekwa katikati, wala hakiweki pembeni. Pembeni mtu unajua namna gani ya kuunga, na hata mtu anaweza hata asifahamu. Hivyo inatumika sumu katika kudhibiti na kuua wanyama au wadudu waharibifu. Hivyo sasa sijui kwamba kuna uharamu katika kumtegeshea panya, si hilo sijui. Sasa ndugu zangu, Maimun ni miongoni mwa viumbe ambao viumbe hawa hutumika katika hali ambayo ni ya kuleta mali. Sasa hizo mali anazileta kutoka wapi? Katika ikhtilafu au katika mazungumzo ya wanavyuoni, jambo hili limejuzu na limejuzishwa kwamba inafaa kumtumia, lakini si kila mmoja anafaa kumtumia. Kwa hiyo natumia pia fursa hii kusema hivi, Usikurupuke, uliza mjuzi na wajuzi, wafuate wajuzi wakueleweshe au wakufundishe, wakuambie kama kwako itakuwa ni kheri katika kufundishwa. Huwezi kwa kurupuka, unaona ukafanya tu, inakuwa kwako ni mtihani. Kwa hivyo imejuzishwa kwamba inafaa kumtumia katika maslahi mazuri yasiyokuwa ya shirki, yasiyokuwa mabaya shari. Ukamchukua ukamtumia, kuna mahala imezikwa mali, nataka uende mahala hapo ukanisaidie kufukunyua na kujua kwamba ziko mahala gani. Hii sio haramu. Sasa hivi tunakubaliana kwamba ziko mahali ghafi ambazo zimewekwa mahala mbalimbali au ziliwahi kuzikwa sehemu mbalimbali, kisha waliozika wakaondoka na wakaweka vitu vya ajabu. Sasa ukamtumia yeye akaenda akakufukunyua na akakutolea, hapo pana shirki. Na hiki ndio ninachokikusudia mimi. Unaona bwana, na mambo mengine mengi tu yasiyokuwa hayo. Kwa hiyo huyu Maimuna Abanukhi hutumika pia katika namna hiyo. Ni viumbe miongoni mwa viumbe ambao hawa huwa wanaitwa na unakaa nao na unazungumza naye live na uso kwa macho, macho, macho kwa uso, tit for tat, unazungumza naye, unaona kwa wajuzi ambao wanaofahamu hayo masala. Sisi tunasoma katika vitabu na tulivyoelezewa na baadhi ya mashehe zetu. Anaitwa na mnakubaliana katika makubaliano mazuri, Bwana Rashid, Bwana Idi Malela, ninahitaji tukae mimi na wewe bwana, uniletee, unaona bwana, kitu fulani. Ukishaniletea hiki kitu mimi nitakupa zawadi au nitakulipa, si ndivyo? Tunakubaliana nitakulipa nini bwana? Mimi sikiliza bwana, ukishaniletea hii mimi nitakupa zawadi labda, unaona zawadi yangu bwana, mimi labda nitakupa malipo kiasi fulani, nitakubaliana, au nitakupa malipo fulani au nitakupa kitu fulani, unaona bwana. Kwa hiyo katika hilo hakuna shida, inafaa na ina bila shaka kabisa, lakini hakikishe awe mwema. Sasa huyu Maimuna Abanukhi kwanza ni Muslim, ni Muislamu, ni katika viumbe wema na wazuri tu, unaona ni viumbe ambao hawataki nongo, hawataki uchafu, hawataki shirki, hawataki ubaya, vibaya, vitu vibaya vya kihovyo hawataki. Kwa hiyo ndio huyu ambaye utakuwa weza kukaa naye wewe, kisha baada ya hapo mnaelekezana na kupanga majambo, kisha mkishakubaliana, ana uwezo pia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kukuletea. Ndugu zangu, unaweza ukafanya bahthi. Ninapozungumza bahthi hiki ni Kiarabu, yani nakusudia tafiti Kiswahili. Unaweza ukafanya tafiti akapanda jini ambaye wale vinyamkela tunaita vinyamkela vile vishetani vile vinavyopanda katika vichwa vya watu. Unaona uwezo wao ni mdogo sana, yani uwezo wao ndio ule wa kupanda katika rasi ya mtu na kumsumbua mtu na kumsumbua mtu. Ala unabbiukum ala man tanazalu shaitan au shayatin. Unaona hawa ni wale ambao wana matelezo ambayo wameteleza. Kwa hiyo sio anayekuwa na hali hii ya kupandwa na hivi vinyamkela kichwani. Wengi wanaopandwa na hivi vinyamkela kichwani hata hali zao zinakuwa sio nzuri. Unaona hao vinyamkela yani upeo wao ndio ule. Sasa wale hatuwakusudii vile vinyamkela, tunakusudia sasa wale viumbe wa Mwenyezi Mungu wakubwa wakubwa, kina Maimun, unaona kina Shamrikh ya Buduh, unaona kina Abdul Jadid, unaona, na wengine wengi sana. Kwa hivyo wako wengi hao ambao hao Maimuna, Abanukh, kina masharifu hao, nasema ni watoto wa masharifu, lakini ufalme wao ni ufalme mkubwa sana. Huyu unaweza ukakaa naye, lakini pia baada ya kukaa naye akaweza kukupa mapito, lakini na akakuletea utajiri na kutajirika, utajiri wa halali kabisa usiokuwa na mushkeli na mashakili yoyote mbele ya Mwenyezi Mungu, usiokuwa na masharti ya kufanya jambo lolote lile ambalo. Lakini unaweza pia usio utajiri kama utajiri unaofikiria wewe. Utajiri uko aina nyingi. Unaona kuna utajiri pia wa ilmu. Nabii Suleiman bin Daud alitaka ushauri achague moja katika vitu viwili, kati ya ilmu, kitu kama hicho, na hikma.
Lakini yeye alichagua hekma, utajiri kitu, utajiri na hekma. Hakuchagua utajiri. Kuna ufalume pale, ufalume, utajiri, hekma na elimu. Yeye akawa anataka, akachagua elimu na hekma, kitu kama hicho. Lakini Mwenyezi Mungu akampa ufalume vyote, akampa elimu, unaona eh? Lakini akampa na hekma na hivyo. Kisha baada ya hapo akawa ni mtajiri wa yote. Kwa hivyo pia utajiri wa ilmu ni utajiri pia. Utajiri wa maarifa, yani busara, hekima, huo ni utajiri. Sio utajiri tu wa mali. Unapokuwa una hekima, una busara, una ilmu, basi huo pia ni utajiri mkubwa sana. Mashekhe wa zamani walikuwa ukimwona unasema ni fukara, lakini walikuwa ni matajiri. Wapo mashekhe wakubwa wakubwa kina Sheikh Muhammad bin Ayub na mashekhe wengine kina Sheikh Ramia, unaona kina Sheikh, mashekhe wengi sana ambao Allah awalaze roho zao mahala pema. Ni maskini ukimkuta, lakini tajiri sana. Unaweza ukamfuata nyumbani kwake ukamwambia, Sheikh, nina changamoto ya 1 2 3, sina chakula, sina hivi na kadha na nini. Lakini akamwambia, hebu lete msaafu. Achukua msaafu, unaletwa msaafu. Ukiletwa msaafu, anakwambia fungua ukurasa fulani. Ukifungua ukurasa huo fulani, ndani yake unakutana na fughulu au fughulu la pesa. Ile pesa anambia haya, hiyo anaitoa yote, anambia ikakidhi mahitaji yako yote. Huu si ndio tajiri huu? Huu tajiri. Nataka utajiri wa kushindana kina Mo na kina Bakhresa. Huo sio utajiri sasa. Unaweza ukapewa utajiri wa namna hii ikawa ni ria, lakini utajiri wa namna wanataka kitu fulani, alhamdulillah unakipata. Nataka nyumba, pata nyumba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, namuomba Mwenyezi Mungu anakupa. Nataka gari, Mwenyezi Mungu anakupa. Hivyo, huo ndio utajiri. Huu mwingine huu unaweza kukuletea athari mbaya. Sio kwamba nazuia au nasema hauwezekani, unawezekana wewe tu. Kwani ni wangapi sasa hivi walikuwa ni pangu pakavu tia mchuzi, lakini sasa hivi ni matajiri wakubwa wakubwa sana. Ni wangapi? Maana yake ni wengi sana. Tunaenda mapumziko, tukirudi tutaendelea inshallah.